KTN News.
Na bunge la Seneti litafanya kikao maalum Jumanne wiki ijayo kujadili hatua ya kung'atuliwa mamlakani kwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza na wawakilishi wadi wa kaunti ya Meru. Haya yanajiri huku baadhi ya viongozi wakitaka bunge la seneti kuangusha mswada huo na badala yake kumpa Kawira afueni ya kuendelea kuwa gavana, wakisema anahangaishwa kwa kuwa ni kiongozi mwanamke. Daniel Kariuki anaarifu.
Baada ya bunge la seneti kupokea maamuzi ya wawakilishi wa kaunti ya Meru muondoa mamlakani gavana Kawira Mwangaza, ripoti zimearifu kuwa bunge hilo sasa litafanya kikao Jumanne kujadili watakavyoendesha swala hili. Maseneta watajadiliana iwapo gavana atafika kwenye kikao cha pamoja au seneti kubuni kamati ya watu 11 ambayo itasikiza kesi yake na kutoa ripoti itakayojadiliwa kwenye seneti. Lakini hata kabla ya kikao chenyewe tayari viongozi mbalimbali wamelizamia swala hili, viongozi kina mama wakikashifu wawakilishi wadi kwa kile wanachodai ni siasa.
Governor Kawira has been vocal and steadfast on the need for a comprehensive audit of the outgoing regime. This has not been received well, and we feel the MCAs might be acting on behalf of persons not happy with the Kawira's firm position.
The speed at which they are having to get her out of that office is questionable. If it were a male governor, the office of the first lady would be well elaborated and she would be always there, or whenever the husband wants her to accompany him and do a few things for the wananchi.
Kulingana na viongozi kina mama kutoka mabunge yote mawili, wametaka bunge la seneti kutokubaliana na bunge hilo la Meru.
I want to call our colleagues in the Senate to quash that decision. Yeah, let them stand firm, protect the rights of the governors, because if we go by this time, next time it will be Narok County, the other time it will be Bungoma County.
The people of Meru are more important, and the priorities in her manifesto is to serve them. She has actually done it when she was a women rep, and she did it really well.
Tunaomba Wakenya wote, viongozi wote Kenya wasimame na gavana wa Meru, Her Excellency Kawira Mwangaza, apewe nafasi atekeleze majukumu yake kama kiongozi.
Lakini kule Meru wananchi wana wazo tofauti, wataka kurejea kwenye debe, vuta ni kuvuta ikiendelea.
Hii initiative ya collection of signatures hakuna kiongozi yeyote aliyetusaidia kufanya. Ni initiative ya mwananchi.
Wakazi hawa wamekusanya sahihi wakitaka kaunti hii kuvunjiliwa mbali, ambapo iwapo mswada huu utafikishwa kwa Rais William Ruto, basi atakuwa na siku 14 kutoa uamuzi wake.
Na tunataka kuendelea. By the time Senate wanaweka kikao yao, kama ni wiki moja ama wiki mbili ama mwezi moja, tunataka kuwa na signature karibu 400. That's what we want.
Kwa sasa macho yote ni kwa seneti na Ikulu, siasa za Meru zikichacha. Daniel Kariuki, KTN News.
Kwa mara nyingine tena, Wakenya wanatarajiwa kupitishwa kwenye mjadala wa kisheria na kisiasa.